We are disappointed because we cannot accept to lose. We are Simba, but I saw many good things during the match in terms of tactic, in terms of technique. For example, the performance of Sadio Kanouté was very, very high, very high level. Collectively, we have done a consistent first half, but it was a very balanced match. We have opportunity to score, they have opportunity to score also. So we concede. I think that we can avoid the goal we concede, but you know, it's very. I think that this match is encouraging for the future.
Imewa disappoint, eh? Imewaangusha. Gomes mwenyewe akiamini mechi hii iliamuliwa kiufundi. Yule ambaye alikuwa vizuri katika mbinu ndiye ambaye alishinda. Sana kabla tujaingia kwenye tathmini, ulikuwepo uwanjani, tupatie takwimu za mchezo huo.
Takwimu za mchezo zipo na takwimu nzuri nzuri. Jana TP Mazembe wamempa mechi nzuri sana Simba, wamempa mechi nzuri karibia maeneo yote, wameenda almost sawa sawa, lakini TP Mazembe alikuwa juu kidogo. Kwa upande wa pasi na possession, TP Mazembe alikuwa yuko vizuri kwa sababu jumla ya pasi ambazo zilipigwa na TP Mazembe zilikuwa ni 511, ambazo 451 zilizofika, 60 zikipotea, wakati Simba akipiga pasi 474, 415 zikifika, 59 zikipotea. Nafasi za ushambuliaji kwa maana ya kutengeneza nafasi za kufunga, Simba alitengeneza nafasi 5, TP Mazembe 6, na nafasi kubwa ambazo Simba walizikosa, Simba alikosa nafasi 3, TP Mazembe 1. Kwa hiyo kwenye eneo la kutengeneza nafasi bado Simba wako vizuri, kwa sababu kuna watu wameondoka ambao walikuwa wanatengeneza nafasi zaidi na zaidi, na takwimu za msimu uliopita walikuwa tunaona nafasi 10, 9 kila mechi, lakini sasa hivi bado wana uwezo wa kutengeneza nafasi. Mashuti ambayo lenga lango ni mashuti 3 kwa upande wa Simba na 7 kwa upande wa TP Mazembe. Kwa hiyo kwa attempt maana yake TP Mazembe walikuwa wako more accurate kwa maana ya kulenga goli. Na mashuti ambayo yalienda off target nje ya lango 4 kwa Simba na 6 kwa TP Mazembe. Kwa maana hiyo TP Mazembe wali attempt zaidi, walijaribu zaidi mara 13, wakati Simba ni mara 7 tu. Cross walipiga Simba 11, TP Mazembe wakipiga cross 14. Dribbles au kukokota mipira ambao kulifanikiwa kwa Simba ni mara 7 na wachezaji wa TP Mazembe walikuwa ni mara 9. Counters, Simba walikuwa na counter 5, TP Mazembe 6. Upande wa defense sasa, interceptions ilikuwa 21 kwa upande wa Simba na 19 kwa 17 kwa upande wa TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani watu ambao wananusa hatari ya mipira na kwenda kuharibu pasi au kuharibu usiende katika eneo sahihi ambalo limekusudiwa. Lakini kwa upande wa kuondoa hatari, Simba waliondoa hatari 10 katika eneo lao la ulinzi, wakati TP Mazembe 13. Simba walifanya blocks 4 kwa 3 kwa upande wa TP Mazembe. Tackling Simba walifanya 6, 3 kwa TP Mazembe. Save Manula alikuwa nazo 3 za maana, wakati TP Mazembe wakiwa na save 2. Faulo zilikuwa 23 kwa 29. Kwa unaweza ukaona hapa jinsi gani game ilikuwa na watu wanakutana sana, walikuwa wapishani. Faulu 23 kwa 29, na Simba walifanya faulo nyingi zaidi kwa upande kuwafanyia TP Mazembe, kwa maana ukiangalia fitness ya TP Mazembe ilikuwa iko juu, wanakaa na mipira, wanapiga 1-2, wanaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo ili uweze kuendana na ile hali lazima ufike kwenye miili yao ili uweze kuharibu kile ambacho wanakikusudia. Lakini mipira ya kugombania, Simba walishinda mipira 34 wakati mipira 32 TP Mazembe. Simba walipoteza mipira 20 wakati TP Mazembe wakipoteza mipira 10. Kwa hiyo unaweza ukaona kupoteza mipira 20 kwa 10, 30 kwa 34 kwa 32. Bado game ilikuwa na intensity kubwa, game ilikuwa tough.
Yeah.
Lakini kwa ujumla hii ni mechi ambayo kama mtu hujui kilichotokea kuanzia asubuhi, ukaja tu ukawasha TV au ukaja uwanjani na kuangalia mechi, unaweza ukajua ni mechi ya aidha makundi ya CAF Champions au nusu finali, robo finali, kwa sababu ni game ambayo watu unaona muda wote walikuwa wanapishana na watu wanaenda. Lakini kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji wa Simba wamefanya vizuri, lakini mimi jicho langu lilikuwa kwa kiungo Sadio Kanouté.
Sadio Kanouté, yeah.
Ni mchezaji ambaye huwezi kumuona uwanjani kama anafanya vitu vingi, hana visigino, hana nini, lakini kapiga almost pasi 30 akipoteza pasi 6 tu, lakini Karibia pasi 25 zote zilikuwa za kwenda mbele, na ni pasi ambayo inaweza ikaua mistari miwili ya timu pinzani, mstari mmoja ya timu pinzani, na haogopi kupiga pasi katikati ya mguu na mguu wa mtu kuweka mpira katikati. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwenye kukaba na timia, kwenye kushambulia na timia, japo Simba kwa ujumla bado kwenye kushambulia, kwani ile back four mpaka kiungo Simba ni ile ile, na unaona wanatoka vile vile, lakini kuanzia hapo kwenda mbele Simba bado kuna kitu fulani kinapungua ambacho.
Sawa.